Ni Juma Paulo kwa jina natokea Kakebe. Nilikuwa naumwa ugonjwa wa kichaa, kwa sasa hivi najisikia vizuri.
Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu.
Alikuwa anaumwa nini? Muoje vizuri.
Mama, hebu tueleze vizuri. Unasema ulikuwa unaumwa ugonjwa wa kichaa kwa namna gani?
Toka 2010 nilikuwa naumwa kichaa, nikalazwa Siwani na mpaka sasa hivi natumia dozi.
Umelazwa kwa muda gani?
Nililazwa miezi 3 nikaandikiwa kliniki, mpaka sasa hivi na kliniki Bugando.
Ulikuwa uweze kufanya vitu gani wakati ambao umelazwa hospitalini?
Nilikuwa napigana na watu.
Ulikuwa unapigana na watu. Na baada ya maombi, baada ya wewe kufika madhabahu hii, Mungu amefanya kitu gani juu yako?
Mungu ameniponya.
Sasa hivi hauwezi ukapigana na watu kabisa.
Sipigani na watu kwa sababu ni roho ilikuwa inanijia ya kujiua na kunywa hadi sumu, lakini sifi.
Ni roho ilikuwa inakujia unajisikia kujiua kabisa.
Ndio mpaka nilikuwa nakunywa hadi sumu, hadi mavidonge.
Sasa hivi hiyo hali je, unaisikia baada ya kufanyiwa maombezi na mtu wa Mungu nabii?
Najisikia vizuri toka Alhamisi nitoka kliniki, lakini mpaka sasa hivi najisikia vizuri.
Toka Alhamisi, huu ni ushuhuda mkubwa.
Shangilie Bwana Yesu.
Muulize imemsumbua hali hiyo kwa namna gani? Please pastor, muulize hiyo hali imemsumbua kwa muda gani?
Hii hali ya tatizo la kuchanganyikiwa imekusumbua kwa muda gani?
Toka 2010 nilikuwa nafanya kazi ya Aga Khan, ndio hiyo hali ilinijia, nikalazwa Bugando Siwani, nilikunywaga sumu nikaenda.
Toka 2010 tatizo hili limekusumbua.
Ndio mpaka sasa hivi.
Na Mungu amekuja kukuponya leo mwaka 2024.
Ndio Mungu ameniponya leo.